Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Waswahili husema muosha huoshwa, na vyako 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 na wenzako, vikikupata ni vyako pekeo. Baada ya kamata kamata, ruka ruka, tia ndani, weka chini ya ulinzi, hatimaye ZAECA wapata mbabe wao, wanatakiwa wajitathmini baada ya ripoti ya CAG kuonesha madudu mbalimbali ambayo yamejitokeza kwa watendaji mbalimbali wa serikali. Zaidi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi anatoa ya moyoni kwa ZAECA.
Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi. Na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale waliohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA, sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja. Kwa kweli nasikitishwa sana na haya yanayotokea, na lazima tuchukue hatua. Haiwezekani tuwe tunakutana hapa, tunasikiliza ripoti, tunaondoka, hakuna kinachoendelea. Haya yote lazima hatua zichukuliwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, nimalizie kwa kuwaambia maafisa masuuli, mwakani Mungu akituweka hai na uzima, itakaposomwa ripoti hii kusiwe na matatizo haya hata moja. Na wewe afisa masuuli ukiwa na tatizo ambalo huwezi kulijibu, mimi nitaomba uniletee barua ya kuondoka kabla sijakufukuza. Nchi haiwezi kwenda namna hii kama kila pahali kuna wizi. Ndugu zangu, leo tumepokea ripoti hii, si nzuri hata kidogo. Sisi ambao tuko kwenye serikalini, tuko kwenye serikali, tunapaswa kuona tatizo lililokuwepo kubwa, na tunapaswa kuchukua hatua. Tusipochukua hatua, hatuwatendei haki wananchi wa nchi hii. Kwa hivyo nataka hatua za msingi zichukuliwe kwa wote waliohusika.
Usiache kulike, kushare, Kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.